Bonjour, bonsoir, jambo ndugu yangu mahali popote unanifataka. Leo tunapenda kukuletea kitu kipya ambacho kitakusaidia tena kwa mambo ya afya. Unajua mambo ya afya, kama utapata nguvu ya kwenda kufanya kazi au ya kufanya vitu vingine vyote, itaomba uwe na afya ya mzuri, njo itakupermettre, itakufanya uwe na nguvu ya kufanya kazi. Hii dawa au hii matunda tunaleta hapa, tuko naifanya toujours juu ya banaume. Banamuke bako na maprobleme yabo, lakini banaume bako na maprobleme ya mingi, si tu mambo ya nguvu za kiume na mambo ingine ingine mingi, paske banaume banafanyaga kazi ya nguvu. Kitu cha kwanza nilipenda kukufasiria we ndugu yangu mwenyewe, unajua kabisa ulishatumia madawa mingi au unakuwaka na habitude ya kuwa na kunywa madawa kila siku mbele ulale na mwanamke, inaomba ukunye madawa. Weye ulishajifa nini? Ulishajilumiza wala kujiharibishia kupoleza mishipa yako, basi huku natumikisha mishipa zaidi ya kawaida. Huko natumikisha mishipa zaidi ya kawaida, iko sawa vile ni mutu au gari yenyewe itaweza kubeba 100 kilo, wewe unabebesha 1000 au 2000 kilo. Nawaza kila mtu mwenye anatumiaka ile mabinini ama bifaru mavigorale sekante binakwaka na maefe. Mko mtu mwingine mwenye niliwahi kusaidia apele kubikunywa, damu ilianza mutoka mapua, haujui ile damu inatoka wapi, haujui binakufanya ndani ya roho. Ni kweli alilala na mwanamke ndiyo, lakini sasa bilifa nini? Bilianza kumtoa damu ndani ya pua. Mwengine anasikia kifua inaluma, mwengine anasikia vertige. Sasa unaona kama vile vitu sio vizuri. Kama unajua ulishaka bitumia sana na unaona kama unataka kuviacha, nitakwambia ndugu yangu, ustope kwanja kufanya sexe. Ustope kufanya sexe, uanze na hii dawa. Hii dawa sio kitu kia ajabu, lakini ni ya ajabu ndani ya mwili wako. Ni ya ajabu ndani ya mwili wako juu kazi yenye itaenda kutumika, itatumika kazi kubwa yenyewe hautaweza kuwazia. Yenye ungeenda kwa hospitali ungetoshea pesa ya mingi, lakini hapa mimi nakufanyia ndugu yangu kwa bure juu ifa nini ipate kutusaidia, tusiwe tu batu bakuwa na kimbiliaka kwa hospitali. Unajua ulishaka kunywa madawa ya mingi sana, mwili yako ilishaka kuwa faible, peni yako ilishaka kuwa faible. Juu ulale na mwanamke inaomba ufanye nini? Uanze ifo tu ukunywe dawa. Kama hukunywa madawa hautafanya kitu. Mimi nakuletea remede hii itakusaidia. Kama unaona unataka kuacha ile kazi ya kukuwa na kunywa madawa kila siku, juu itakuua na itakupatia prostate mbio mbio. Utafanya hii juice au jus ya concombre. Hizi makonkombre ziko hapa, sio kusema kama sijui kama utafanya nini. Ni concombre tu, unakamata makonkombre za mingi unazikatakata, unakamata citron za mingi unazikatakata, unakamata tangauzi ya mingi unakatakata, unachanga vyote, unasaga mumashini, inatosha jus. Ile jus inaomba uitumie panda 14 jours. Unakunywa nusu vere au half glass asubuhi na half glass magharibi. Na uhakikishe sasa utasaga hii jus yako, maji yenye utasaga nayo iwe maji ya moto, isiwe ya moto sana, lakini iwe maji ya kivukutu, njo maji yenye utasaga nayo. Juu senye utavikatakata vyote unavitia ndani ya mashini, inaomba ukamate maji ya kivukutu isiwe na moto juu iende kuregeza ile concombre, iwe tu na kivukutu. Maanake kama kwa mikrobe ikufe, afu uichange njo usage. Kama bitawezekana ueneze hata 3 litre au 4 litre, itakuwa mzuri sana. Unaiweka mfrigo, unaanza kunywa half glass mchana asubuhi, Half glass jioni mbele ulale, na unastope sexe panda muda wa 14 jours, unastope kukutana na mwanamke. Donc dawa hii ni sijue kama nifasirie nini juu mi navijua sana mkiingereza. Inaomba kutumia vitu vyenye viko naturel, au batu benye banakulaka majani sana banaita donc vegetable. Il faut kufa nini? Kutumia hii dawa au hii jus yenye nakuonesha hapa, hii mchanganyiko wa hii concombre, tangauzi, citron itaenda kukusaidia jua nini? Ndani ya citron muko ile acide, unajua kama citron inakuwa kama kali, ile acide itasaidia hii dawa kupénétrer mwa ile mishipa yako, kwanja kusukula, après kusukula kukuponesha, manake mishipa yako ilisharegea na nguvu ya zile mavigorale mabifaru byenye uko na kunywa kila wakati. Pili, tangauzi ile itaenda kukusaidia kukupatia nguvu, itakupatia nguvu ya kufanya kazi, itakusaidia mutumbu kusukula zile mashida zote zenye ulikuwa nazo, itakupatia appétit ya chakula na itaomba unastope kukuwa na shiba sana busiku mbele ulale. Mwanaume usikuwe na shiba sana mbele ulale, tumbu yote ilisha bana. Manake ni kweli maisha yetu iko mubaya, lakini sasa inaomba kujikazaka. Unaona kama unakula busiku sana, haifai ushibe sana, kula kidogo yenye itakufanya ulale tumbu isibane. Kama uko natumia hii dawa itakusaidia. Juu banaume mingi banakuwa na habitude hana ordre, hakuna mpango, anakula wakati yote, hata zero heure anaweza lamuka anakula tena chakula mingi, yeye wote tumbu inavimba, hautaweza kitu ndugu yangu. Muda iko mfupi, ku video yenyewe inakuya tutaanza kufasiria moja kwa moja gisi ile mishipa inakuwa inaharibika na nini yenyewe inafanyaka iregee na dawa gani yenyewe itaweza kukusaidia saa gisi inye tunaanza. Manake hii ni mwanzo. Unafanya hii panda 14 jours. Ukishafanya hii panda 14 jours, unaweza kuniandikia au unaingia mu description utaona numero au email, au unaweza kuingia inbox unaniandikia ili nikwambie nini yengine yenye utafanya. Kwa hiyo muda iko mfupi, tutafasiria ku video ingine. Partage video, finyanga cloche de notification. Tukitia video ingine usikose.